Asante mfalme wa amani kwa ajili ya wakati huu. Asante kwa wema wako. Asante kwa kila kitu ambacho umekiandaa. Asante kwa kila kitu ambacho unaenda kusema nasi. Ukaonekane kwa kila mmoja aliyehudhuria ibada hii. Usimpungukie awe yoyote. Sema na moyo wangu, sema na kila mmoja. Katika jina la Yesu Kristo. Amen. Deliverance from bad lifestyle. Alafu then kwamba kufunguliwa kutoka kwenye mtindo mbaya wa maisha. Lakini baadaye huku tutaenda, kuna subtopic ambazo zinakuwa zipo, lakini tutaiangalia moja ambayo itakuwa imechukua vitu vyote hapa. Hii ninasema ni burudiko na pumziko la kweli kupitia toba ya kweli, kwa sababu ndo somo linaloenda katika mtiririko huu. Sasa nitafundisha sana leo kama sijawahi kufundisha. Nitafundisha sana kama sijawahi kufundisha. Na tunasoma haya masomo mbalimbali. Nasikia binti yangu, haya uko na diary, nikupe diary yangu. Watakuuliza huko nje vitu. Kwenye issue ya somo lote ambao tunaanza kujifunza, kwenye ile Zaburi ya 34 ambayo nimekuwa tukiongea mara zote, ni siri ambayo Wakristo na watu wengine wa dini wameshindwa kuifahamu, kwamba Biblia watu wanaisoma tu kuanzia mwanzo, wanaisoma mpaka Ufunuo, wanafikiri wameelewa. Na ukitaka kugundua kwamba watu hawajaelewa ni kwamba utakuwa unaangalia kwanza matokeo ya watu ambao wana Yesu na matokeo ya watu ambao hawana Yesu. Na jana, leo asubuhi nimekuwa nikipita kwenye mitandao ya kijamii, nimekuwa nikisikia watu wanaongea vitu mbalimbali na wengine wanaongea kuhusiana na siku za mwisho. Nikawa nawaangalia sasa, wengi wao ni kwamba wanaongea kama kwa miemko tu, nasema siku za mwisho ndo hizi, siku za mwisho, wengine wanasema na tarehe. Lakini kwa bahati mbaya na wao hawana nini? Hawana uhakika na wengine, na hawana namba zangu, au sio? Lakini is like mtu kama angekuwa anauliza, nilimwambia siku za mwisho ikifika mimi nitawaambia. Nitawaambia siku ya mwisho bana, si kesho kutwa. Kwa hiyo bana mtubu, unielewa. Siku ya mwisho ikifika mimi nitawaambia. Kwa sababu Mungu huwa hafanyi jambo lolote duniani bila kuwajulisha watumishi wake manabii. Bila kuwatumisha watumishi wake nini? Manabii. So lazima tufike wakati tuelewe kwamba Mungu yeye anaongea na siku ya mwisho inakuja. Lakini siku ya mwisho ikifika nitawaambia. Na somo leo tutagusia vitu fulani fulani huko. Ukivifuata hata kama siku ya mwisho ikitokea, basi unanyakuliwa. Si ndio mwanangu Chibu?
Yeah.
Tuko live lakini?
Ndio.
So tutaangalia leo somo hapa, alafu kama umewahi kuwa makini leo uwe makini sana, maana leo tutasoma mahesabu fulani marahisi ambayo unatakiwa uelewe ili ukawafundishe na watu wengine huko. Bwana Yesu asifiwe sana. Haya ya. Kitabu cha Zaburi 34 ile ya mstari wa 9 mpaka wa 11, msomaji msoma kwanza hapo tusikie. Zaburi 34 mstari wa 9 mpaka wa 11.
Inasema,
Soma tu kwa sauti kubwa ya kiinjilisti.
Mcheni Bwana enyi watakatifu wake.
Mcheni Bwana enyi watakatifu wake.
Yaani wamchao hawahitaji kitu.
Yaani wamchao hawahitaji kitu.
Wanasimba hutindikiwa.
Wanasimba hutindikiwa.
Huona njaa.
Huona njaa.
Bali wamtafutao Bwana hawatahitaji kitu chochote kilicho chema.
Bali wamtafutao Bwana hawatohitaji kitu chochote kilicho
chema.
Na mimi kilio changu nawaambia mara zote, kilio changu ni hichi. Lazima ifike wakati kanisa wajue namna ya kumcha Bwana. Kwa maana duniani hapa watu wengi wanasema wanamtumikia Mungu, lakini wanamtumikia Mungu bila maarifa. Kwa hiyo kuna hatihati sana ya kwamba wao wanafikiri wanamtumikia Mungu, lakini Mungu akiwaangalia anasema kwamba watu ni vipi? Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwenye hiyo Zaburi huwa anawaambia mara zote, Daudi anawaambia watu wamfuate yeye ili awafundishe kufanyaje? Kumcha Mungu. Na kila siku anawaambia, hata nyie hapo mnapojiona hivi, mkianza kumcha Mungu vizuri, kama mnakuwa mnafuata ile, yani mnamcha Mungu kwa ule uelewa mwenyewe, lazima mtakuwa majibu kwa maelfu maelfu ya watu. Sio mpaka uwe labda mchungaji au uwe mwinjilisti, utakuwa majibu kwa maelfu maelfu ya watu. Kuna mtu alikuwa anaitwa Stefano, alikuwa ni shemasi yule, alijua namna ya kumcha Mungu na alikuwa akitumwa kwenda kununua mikate. Njiani alikutana na kila mtu mwenye swali la maisha. Sio mtu amuulize Yesu ni nani, si nini? Yaani mtu akiwa ana kipengele chochote alikuwa yule anajibu. Alikutana na kilema anamuinua, alikutana na mtu aelewi anamfundisha. Alikuwa ni mtu makini sana Stefano. Na mpaka siku anakufa walikuwa wanampiga mawe kwa sababu alikuwa anahubiri, wale wakawa wanachomwa mioyo yao. Na wakati anakufa akaangalia juu akawaombea dua wale kwamba Bwana Mungu au wasamehe hawa. Wamempiga mawe mengi, akamwambia Mungu wasamehe hawa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. So ukiwa unamcha Mungu hakuna ambacho utafanyaje utakihitaji. Sasa nani atufundishe kumcha Bwana? Hello? Eti Rahma. Nani atufundishe kumcha Bwana? Sasa Mungu yuko mbinguni, haonekani Mungu. Tunamchaje Mungu? Eti kamanda. Mungu yuko mbinguni, tunamchaje Mungu? Tutajuaje kama njia ambayo tunaitumia kumtumikia Mungu ni sahihi? Kupitia Holy Spirit. Sawa. Sasa nataka niseme kitu kimoja. Wakati nimeingia nanilia kwenye dini ya kilokole, nilikuwa Morogoro siku moja, nikakutana na mzee mmoja, nikaona anaombea watu. Alikuwa amevaa jeans. Moyoni mwangu nilipomwangalia yule mzee nikajua anajua kumcha Bwana. Anajua kumcha Bwana. Kamwangalia akawa anaombea watu, anafanyaje anafanyaje anafanyaje. Lakini mama kama mzee kuna kitu anajua. Yule mzee mpaka sasa hivi yupo na wote tunamfahamu hapa. Anajua kumcha nani? Kumcha Bwana. Na automatic kwa kujua kwake kumcha Bwana akasababisha watu wengi wajue kumcha Bwana. Kwa hiyo na wewe nisikilize tu, ukijua kumcha Bwana utasababisha watu wengi waweze kumcha Bwana. Tuanze somo letu zuri ambalo ni subtopic burudiko na pumziko la kweli kupitia toba ya kweli. Kumbuka somo kuu ni deliverance from bad lifestyle, lakini subtitle ya leo ni kwamba, au subtopic ni kwamba, eti subtitle, burudiko na pumziko la kweli kupitia toba ya kweli. Burudiko na pumziko la kweli kupitia toba ya kweli. Kitabu cha Mwanzo 1:24 mpaka 26, karibu usome. Mwanzo 1:24 mpaka 26.
Mwanzo 1:24 anasema, Mungu akasema, nchi na izae kiumbe hai kwa jinsi zake.
24 hiyo?
Ndiyo.
Nchi na izae?
Nchi na izae kiumbe hai kwa jinsi zake.
Kwa jinsi zake.
Mnyama wa kufugwa nacho kitambaacho na wanyama wa mwitu kwa jinsi zake. Ikawa hivyo. Mungu akafanya mnyama wa mwitu kwa jinsi zake na mnyama wa kufugwa kwa jinsi zake na kila kitu kitambaacho juu ya nchi kwa jinsi yake. Mungu akaona ya kuwa ni vema.
Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu,
Na tumfanye mtu kwa mfano wetu,
kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama na nchi yote pia, na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi.
Kwa sura yetu, Na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi. Hapo nitakupa story. Kitabu cha Ufunuo sura ya 12 mstari wa 7 mpaka 12. Ufunuo sura ya 12 mstari wa 7 mpaka wa 12.
Anasema, kulikuwa na vita mbinguni. Mikaeli na malaika zake wakapigana na yule joka. Yule joka naye akapigana nao pamoja na malaika zake. Nao hawakushinda, wala mahali pao hapakuonekana tena mbinguni. Yule joka akatupwa, yule mkubwa nyoka wa zamani aitwaye Ibilisi na Shetani, audanganyaye ulimwengu wote, akatupwa hata nchi, na malaika zake wakatupwa pamoja naye.
Yaani yule joka ametupwa hata nchi na malaika zake wakatupwa pamoja naye.
Nikasikia sauti kuu mbinguni ikisema, sasa kumekuwa wokovu na nguvu na ufalme wa Mungu wetu na mamlaka ya Kristo wake. Kwa maana ametupwa chini mshtaki wa ndugu zetu.
Ametupwa chini mshtaki wa ndugu zetu.
Yeye awashtakie mbele za Mungu wetu.
Yeye awashtakie mbele za Mungu wetu. Anawashtaki nini? Nitaelezea.
Mchana na usiku.
Mchana na usiku.
Nao wakamshinda kwa damu ya mwanakondoo na kwa neno la ushuhuda wao.
Nao wakamshinda kwa damu ya mwanakondoo na kwa neno la ushuhuda wao.
Ambao hawakupenda maisha yao hata kufa.
Ambao hawakupenda maisha yao hata kufa. Imeisha? Mstari wa ngapi huo?
11.
Endelea.
Kwa hiyo shangilieni enyi mbingu.
Kwa hiyo shangilieni enyi mbingu,
nanyi mkaao humo.
Nanyi mkaao humo.
Ole wa nchi na bahari.
Ole wa nchi na bahari.
Kwa maana yule ibilisi ameshuka kwenu mwenye ghadhabu nyingi.
Yule ibilisi ameshuka kwenu mwenye ghadhabu nyingi.
Akijua ya kuwa ana wakati mchache tu.
Akijua ya kuwa ana wakati mchache tu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hapo nitakupa story, weka nukta hapo. Story itaanzia hapo. Karibu sana man of God. Kitabu hichi cha Mwanzo na Ufunuo tunaona wanaonesha Mungu anamuumba mwanadamu, na sura ya 3 pale kuanzia mstari wa kwanza tunaona mwanadamu anadanganywa, si ndio bana? Alafu ghafla kwenye na wakati mwanadamu anadanganywa tunaona anazungumziwa nyoka. Alafu kitabu cha Ufunuo kuna kiumbe anaitwa joka, anatupwa chini, alafu maandiko yanasema ole wa nchi. Ole wa nini? Wa nchi. Somo letu litaanzia hapo, ndo nitaanzia hapo ambapo umesoma. Lakini kuna hivi vitu nataka nikushirikishe kwanza. Ni vitu vya muhimu sana, uvinoti. Somo nitaanzia kwenye hiyo mistari hapo. Akati nipo kwenye utafakari jana usiku, nilikuwa na maombi usiku mzima, nilikuwa nipo kuanzia mida ya saa 6, nilikuwa nikipiga stori na Yesu, nilikuwa nikitafakari sana, na maombi jana yalikuwa tofauti sana. Alafu usiku wa juzi nilikuwa sipigi story, nilikuwa naomba. Kwa hiyo nilikuwa na maombi mazito sana juzi, yalikuwa ni ya masaa kadhaa. Alafu nilipomaliza kuomba nikasema nijinyooshe. Nilikuwa kanisani kwetu pale kwa mama yangu pale chuo cha manabii. Nikasema niingie nijinyooshe. Akasema nataka nijinyooshe hivi, akaingia Jaki. Akakuja kufanya usafi. Akaja kufanya usafi. Kwa hiyo ikabidi sasa niinuke kwanza. Wakati nainuka akaniambia Apostle, akanipa zawadi ya karanga hivyo, sio? Kamwangalia, ikabidi nisepe. Sasa kama naanza kufanya usafi na mimi toka jana nilikuwa nimewaka rako shadiama. Natembea dimension dimension, jaribu kuangalia rohoni kumekaaje. Nimtaka kunyoosha mgongo, nikaona ameingia tena binti yangu. Akanipa karanga. Sasa nipo kwenye mfungo huu mwezi. Ile karanga nikaziangalia, nikazila. Mtume, mfungo wa mtume hauna sheria nyingi. Nikawa nazila huko natembea moja moja mpaka geto. Mida ya saa 12 kasoro hivi pale. Sasa nimefika nyumbani nikasema nijiegeshe, au nisijiegeshe. Wakati nawaza nijiegeshe au nisijiegeshe, nikawa ninyooshe mgongo. Ninyoosha mgongo hivi kidogo. Ukawa umefika muda wa deliverance, ikabidi sasa nioge. Kwa nililala ile siku ile masaa 2. Sababu nitembea mpaka ghetto nikafika saa 1, kwa nikalala saa 2, saa 3, nikaoga nikaenda nini? Deliverance. So na nilipokaa pale nilikaa na muda mwingi kanisani, nikawa natafakari rohoni kukoje. Ndio maana huwa nahuzunika sana mtu akiwa anisikilizi, kwa sababu nashangaa siku tunaondoka pia. Alafu sijui utafanyaje bana. Lakini huko rohoni kuna mambo mengi sana. Sasa kwenye hiyo siku juzi na usiku wa jana na leo sasa, wakati nimekaa napangilia atakuja kusema, maana nataka nianze kufundisha kichungaji sasa hivi, ili wageni na mtu akija hata dokta na hizi ambazo tunaposti kule, watu wakiangalia waelewe kidogo, kwa sababu kuna vitu wanaongea kama watu wameishia hapa. Kwa hiyo nikiongea vya hapa afu ndo tunaanza, mtu anahisi kama huyu anatuchanganya huyu. Kwa maana kama naongea vya hapa at least. Kwa hivyo wanavyovijua viwe haviko mbali na vile ambavyo hawavijui. Bwana Yesu asifiwe. Yeah, kwa sababu nakuwa naandaa somo kawaida tu kiwalimu, kichungaji, lakini upako uko pale pale, tu msiwe na wasiwasi. So katika maono hapa katikati ambayo nimekuwa nikiyaona, nilikuwa najiuliza ile la kwanza kama ni la kuzungumza au sio la kuzungumza, lakini niliota vitu fulani fulani na nikaona vitu fulani fulani mara mbili. Mara moja niliona nikaelewa maana yake, lakini jana pia nikaona mtu mmoja asiyetosheka. Mtu mmoja asiyetosheka alikuwa ni wa kike asiyetosheka. Kwa mimi nilikuwa nimesimama hivi, mtumishi wa Mungu, nimesimama, akaja binti mmoja. Yule binti ni mtumishi na ameolewa. Alipokuja akawa amevaa katika namna ya kichokozi, amevaa gauni lake moja ya kichokozi, alafu akawa kama kuna vitu anataka kufanya pale. Mimi nikawa nimeelewa anataka kufanya kitu gani. Nikasema okay. Lakini ghafla nikasema huyu kwanza ngoja nimwangalie anataka nini. Akatembea akaingia kwenye geti moja la kanisa. Na mimi nikawa naingia mule, kwa kuna watu wengi kwenye geti la kanisa ndani. Akatokea mchungaji mmoja ninayemfahamu, akaniangalia, akaniambia, "Meja, wewe unamfahamu huyo mtu?" Nikamwambia, "Mimi namfahamu huyu." Akasema, "Unamfahamu kweli?" Kumbe wakati mimi yule anafanya uchokozi yule mwanamke yule hakuwepo yule pastor, ila akawa ameona yule mwanamke anafanya nini? Uchokozi. Sasa nikisema uchokozi tunaelewana eh?
Yeah.
Anafanya vitu fulani vya kike kama anataka kama antega rafiki yangu, umeona bana. Sasa ghafla akaniambia, "Unamjua lakini mume wake huyu?" Mume wake mimi namjua, rafiki yangu sana. Yupo kwenye mkoa fulani namfahamu. Akasema okay, basi jiangalie sana. Sasa nikamcheki yule, alafu ghafla wakati nawaza yale maono yakawa nini? Yamepotea. Nikawa nimekuja kwenye nyakati zangu za kawaida. Okay, nikasema hichi ni nini? Lakini yule alikuwa ni mtu ambaye hajatosheka. Yaani ni mtu ambaye ni mtu alikuwa kuna kitu anataka, ana mume wake, afu anakuja. Kwa haraka haraka nikafikiri bwana ni ndoto fulani ya uzinzi hivi, nanyemelewa nini? Lakini wakati nimekaa nikapata maana yake kwamba yule ni kanisa. Yule ni nini? Ni kanisa, na hajatosheka na mume wake ambaye ni Mungu. Ukiona maono mara nyingi umeona umeota mchungaji yote ambaye unamwamini, usifikiri ndo amekuja kwenye ndoto kama mzimu. Wewe unakuwa umemuota Mungu. Ila mara nyingi huwa unaletea watu ambao unawaamini, sawa? Kwa hiyo mwanamke alikuwa ni kanisa, alafu yule mchungaji alikuwa ni Mungu. Sasa mchungaji upi ni Mungu? Maana kuna wachungaji wawili, ambaye ni mume wake na yule ambaye mimi ni rafiki yangu anikataza, ananiambia, "Wewe Meja, unamjua mume wake huyu?" Nikamwambia, "Yeye namjua, ni rafiki yangu." Yule mchungaji ambaye ni nasema ndo rafiki yangu sasa ndo Mungu. Alafu mchungaji ambaye ananiambia bana, kama ananionya naye ni Mungu. Lakini ananionya, lakini yale yote ya yule mchungaji wa kule ni Mungu na yule ambaye ananionya ni Mungu. Sasa Mungu ananionya napoona kanisa lake halijatosheka, afu nataka lifanye vitu fulani fulani. Sasa wakati natamani kusema kwa maana yake nini? Nikasema kanisa la Mungu leo, kanisa la Mungu leo lina shida kwa sababu halijajikabidhi na kuwa na heshima sana kwa Mungu na kumsikiliza Mungu na kutoshelezwa na Mungu. Kwa hiyo linatapatapa hata lenyewe kuangalia litafanyaje. Hello? Kwa hiyo nikaona hayo maono. Sasa nikawa nawafundisha kumcha Bwana, lazima muelewe kwamba nyie ni sehemu ya kanisa, kama ilivyo kanisa na ni mwili wa Kristo. Kwa hiyo nyie ni kanisa. Nyie mkiwa mpo competent ndo mnasababisha kanisa lisiwe halijatosheka. Hello?
Amen.
Hello?
Amen.
Hey, naongea peke yangu. Kuongea peke yangu sio raha sana. So, nikawa nimeona kile kitu, nikasema okay. Nakumbuka naona hicho kitu ikiwa wakati ndo watu kila mtu anasema siku za mwisho, siku za mwisho zimefika. Mimi nikawa nimeona hicho kitu. Okay. Hicho nikawa nimekiona. Lakini kingine ambacho nilikiona ni kwamba niliwaambia kuanzia mwanzo kwenye group na niliongea na prophet tarehe ya kwanza ya huu mwezi. Hivi sasa uviandike wewe, achana na mambo ya kwamba siku za mwisho nitakwambia na siku za mwisho ikifika. Nakupa hivi makusudi. Hello?
Amen.
Kwa namba moja, mjue kanisa halijatosheka na linakutegemea wewe ujitosheleze kanisa. Nikisema kanisa namaanisha Wakristo wote duniani. Hawaja, ni kama kuna vitu havipo kwenye mwili wa Kristo ambapo kuna mtu mmoja mmoja akijitutumua kanisa linakuwa ni kimbilio. Yaani mtu akienda kanisani anapata kila kitu. So, namba mbili, nirudie sasa. Haya ni majira ya utukufu jamani. Ni Mungu anaenda kujitwalia utukufu wake. Kwa hiyo watu waliookoka tu, watu ambao wanamjua Mungu wao, ndio muda wao wa kwenda kuonekana. Kwa maana kwa miaka mingi wamekuwa wakionekana wanaologa, wanaonekana washirikina, na wamekuwa wanaonekana watu ambao hawana Mungu, ndio wamekuwa wanafanyaje? Wanaonekana na kung'aa. Na nikawaambia wakati tunasoma somo la utukufu kwamba kila mtu ambaye anang'aa, superstar yoyote ambaye anang'aa huku anatenda dhambi, huo ni uraghai wa shetani, na huo uraghai umeelekezwa kwa nyie watumishi wa Mungu na kwa watoto wenu. Ili watoto wenu wanaanza kuwa wakubwa sasa. Nikawaambia mwanadamu anataka utukufu wake ushangilie, ataangalia wale watu ambao ndo wanakuwa wanafahamika duniani, wana fedha, wana nini, ataona wao, atatamani kile. Atakapoanza kutamani, atashangaa wale maisha yao hayajui siri zao, naye atakuwa miongoni mwa wale. Hello? Hello?
Amen.
Lakini kitu ambacho mtakuwa mkifahamu ni kwamba Mungu hafurahishwi hata kidogo. Wewe kuna wakati ukafurahia kwa sababu kuna wakati hauko rohoni sana. Hata mimi kuna wakati nilipokuwa siombi nini, kuna vitu fulani nilikuwa navifurahia vya kipumbavu, lakini navifurahia. Lakini nikiwa rohoni sana, naona hichi kitu ni kibaya, hichi hakiko sawa, hakiko sawa, hakiko sawa. Kwa hiyo wewe una kazi gani sasa? Unatakiwa nikawaambia ufyonze huo utukufu wa Mungu uanze kuonekana, ili watoto ambao wanazaliwa hapa chini wakianza kuwaangalia watu ambao ni ma celebrities, ma superstar kwenye nyadhifa mbalimbali ambao wameshika malango, uonekane wewe. Hello? So sasa ule wakati ambao umekuwa kwa miaka mingi umesubiriwa, huu ndo wakati wa utukufu. Kwa hiyo mtu ambaye ana spidi ndogo, binti yangu, nikuja na koti nikakupa, au uko fit? Nilikuwa na kodi moja nataka nivae ya kitumishi kabisa, nije yani ya kitumishi na kakoti fulani hivi. Sasa ndo vile tena, nikawaza nini, nikasema nitokee tu kama nini? Kama hivi. So Mungu anataka watu tufanyaje? Tutukuke. Lakini kutukuka kuna kanuni, na hizo kanuni usipozijua hautukuki. Hello? So hili somo nikawa nimeanzisha sasa. Mimi shida yangu nilikuwa naongea mpaka watu wananiambiaga, Meja huwa unasisitiza bana. Yaani kama nikiwa nasema oya utakufa, hakuna namna ya kuonyesha kwamba utakufa. Mimi huwa ndo nipo hivyo, ndo mtu mwanangu kesho unakufa, tubu basi. Asipoelewa hiyo hakuna zaidi ya hiyo. Hello? Sasa nikawa nimeandaa somo hili sema deliverance from bad lifestyle. Tukafanya bara beach kule. Naangalia mazingira na ile Vurugu vurugu kwa inaendelea. Kasema hivi watoto wanaelewa kinachotakiwa kufanyika. Lakini ni hakuna ambacho kimeharibika. So leo tukasema tunaangalia burudiko na pumziko la kweli kupitia toba ya kweli. Mtu yeyote hawezi akapumzika. Kwa sasa jamani, nisikilize kwa makini. Nataka yani wewe mtu akiingia achana naye. Mtu yeyote hawezi akaburudika na hawezi akawa na pumziko la kweli bila toba ya kweli. Hello? Kwa maana kuna watu sasa hivi kuangalia ni kama wamepumzika, ni kama wanaburudika, alafu hawajatubu kiukweli. Ni shetani anakuraghai, kama ambavyo alimfuata Hawa akamwambia hivi, Mungu amewaambia msile tunda, akasema ndiyo ametuambia tusile. Akasema hamna, Mungu anataka, anajua nyewe mkila mtafanana naye. Anamdanganya Hawa kwamba anaweza akajisikia vizuri bila kufuata kanuni za Mungu. Kama kuna watu wananiuzi duniani, nikute bwana, nikute mpagani kuliko nikute mtu ana Mungu alafu hajui kumuishia Mungu. Yaani nikimwangalia hivi, nimepata kesi moja, ndio tumeanza kusoma hiyo. Muda ukisha tunaweka nukta, tunaendelea kwenye group. Rafiki yangu mmoja yuko maliasili na utalii sasa hivi. Nilikuwa namuelekeza kuhusu mambo ya Mungu, akajaga kenda akapata kazi. Eti akawa ameingia polini. Sasa akakutana na majangili. Akakutana na majangili wale, mmoja akawa anapanga hivi, wakawa wanashambuliana, yeye ni askari, wale ni watu wabaya. Anataka katwa kichwa, akaweka mkono. Alipoweka mkono wakamkata. Kwa hiyo hichi kikawa kinaning'inia, kinataka kitoke hichi. Akatembea hospitali zote, wakamwambia hicho baba, labda tukitoe, hatuna da. Yule akawaza, yupo kanda ya ziwa huko, akaenda kwa mganga. Na nakumbuka amesha kuniambia wakati wa nyuma kwamba waganga sio poa, waganga wanatibu mwanangu. Akaenda kwa mganga. Alipoenda kwa mganga, anasema waganga wanaokanda, wakamkanda, wakamsemea na maneno na dawa dawa fulani, mkono ukaunga. Hello? Kwa hiyo akati katika hiyo hali ya kukaa nyumbani, akanikumbuka akiwa ameshakuwa anaendelea vizuri. Akanipigia mara kwanza akanikosa, akanipigia tena akanipata. Akanihadisia story, ikawa naisikiliza kwa makini, lakini ikaishia wapi? Alipokatwa mkono, katembea kwenye hospitali zote, akaenda kwa mganga na mkono ukaunga. Yule mtu unamwambia nini? Kwamba kuna nguvu za Mungu, kuna nini? Kwa maana hata waganga nao wana utukufu wao. Ndio shida ambayo inatokea kwenye dunia ya leo. Kuna Wakristu, kuna wapagani, lakini watu ambao wanasemewa kuchukua nguvu hamwawezi. Na wao kushindwa na hao watu, mimi hainiumi sana, lakini watoto wetu watakuja kuwa wakubwa. Dunia imetengenezwa kushangilia washindi, itaangalia washindi ni wakina nani, ianze kuwa inawatukuza. Halo? Kwa mtu anaelewa hapa? Halo? Wakristo wanataka vibe. Wakristo wengi wanataka vibe. Alafu hakuna mahali wameandika vibe itamweka mtu huru. Kweli inamweka mtu huru, lakini Wakristo wanataka vibe. So kwa hiyo hizo kitabu cha Mwanzo 1:20 mpaka 26, Mungu anamuumba mwanadamu ili akamiliki na kutawala. Kwa maneno mengine, awe ni yeye mwenyewe ukimwangalia mwanadamu kama unamwangalia Mungu hivi, anamiliki, anatawala. Alafu shetani ametupwa huku nini? Huku chini. Sasa alichokifanya sasa ni kitu gani? Kuna mambo akayaleta duniani ambayo kama hakuna ambaye amewaambia mnaweza msielewe. Kuna mambo akayaleta, maana anasema ole wa nchi. Hiyo Ufunuo 12:7. Anasema ole wa nchi kwa maana mshtaki wa ndugu ametupwa. Alitupwa lini? Kitambo. Yaani duniani, yaani tayari dunia inaanza hayo majira yanayokuwa ameshatupwa huko. Ndio maana Hawa yuko tu, Hawa na Adamu wanaanza kudanganywa, maana shetani alikuwa ameshatupwa kabla hata ya vitu fulani, alikuwa shetani yupo. Hello? Nalipata binti yangu mzuri. So shetani kuna mambo akayaleta, na kila mtu anaelewa. Sasa naanza kufundisha kichungaji. Nafundisha kinini? Kichungaji ni misingi tu, au sio?
Kila mtu atakuwa askofu hapa hata kama hajaitwa. So sasa akaleta vitu gani? Akaanzisha vitu gani? Kitabu cha Mwanzo sura ya 3 mstari wa kwanza, soma kwa sauti kubwa. Huyu shetani ambaye mwanadamu kaumbwa ili akamiliki na kutawala, alafu inafika Mwanzo sura ya 3, yani mwanadamu ameishi kidogo kweli, shetani anaanza hila, anaanza kufanya mambo ya kuanzisha mambo yake yeye ambayo tunafanya mwanadamu asimiliki na kutawala. Hello? Soma kwa haraka hapo mwanangu.
Mwanzo 3
1. Mwanzo 3:1.
Inasema, Basi nyoka alikuwa mwerevu kuliko wanyama wote wa mwitu aliowafanya Bwana Mungu.
yes mwanangu. Nakusaidia. Unasema basi nyoka alikuwa mwerevu kuliko wanyama wote. Wewe unapoishi hapa town, jua shetani ana uwerevu wake. Kwa hiyo usiishi tu kwa kujiachia. Ana uwerevu wake na anataka akupoteze wewe na watoto wako na kila mtu awapoteze, atambe yeye na watu wake.
Akamwambia mwanamke, ati hivi ndivyo alivyosema Mungu, msile matunda ya miti yote ya bustani.
Nukta. Luka kwenye kitabu cha Tito 3:3.
3.
Tito 3:3. Yaani hiyo soja kusoma nyumbani, maana hapa nakupa utangulizi ili uone mchongo umeanzaje hapo. Maana huyo shetani alileta kitu kinaitwa dhambi.
Anasema, maana hapo zamani sisi nasi tulikuwa hatuna akili.
Hapo zamani nasi tulikuwa hatuna akili. Kwa nikusaidie tu. Hii kitabu cha Tito ni agano jipya ambao ni sawa na agano tulilopo. Maana sisi wote hapa kabla hatujasikia habari za Yesu tulikuwa hatuna akili according to scripture.
Tulikuwa waasi.
Tulikuwa waasi.
Tumedanganywa.
Tumedanganywa. Huo uasi umetokana na kudanganywa.
Huku tukitumikia tamaa na anasa za namna nyingi.
Huku tukitumikia anasa na tamaa za namna nyingi. Hizi anasa na tamaa zimetoka wapi? Ikiwa Mungu kakuumba, kaumba wanadamu akasema haya mkatawale na kumiliki. Ni yule jamaa ambaye alitupwa yule joka akaleta kitu kinaitwa dhambi na uongo. Uongo upi? Anakuambia kuna vitu uanze kuvifanya. Ndio alichokifanya hicho shetani. Akaleta dhambi. Ndio maana kwa kitabu cha Mwanzo sura ya 3 dhambi imeingia hapo, imeingia hapo. Mwanadamu akapoteza utukufu, akapoteza na haki zake zote kwa sababu ya nini? Ya kudanganywa. Kwa namba 1 shetani alileta dhambi. Namba 2, akaleta kitu hichi, utaratibu mbaya wa maisha, ambao kule juu kwenye somo mama sasa kule, ambao sio hii subtopic, ndio tunasema kwamba deliverance from bad lifestyle. Kwa hiyo shetani akaleta sasa utaratibu mbaya wa maisha. Efeso 2 mstari wa kwanza mpaka wa 5. Soma kiinjilisti binti yangu. Waefeso sura ya 2 mstari wa kwanza mpaka wa 5.
Sema, nanyi mlikuwa wafu kwa sababu ya makosa na dhambi zenu.
Nanyi mlikuwa wafu kwa sababu ya makosa na dhambi zenu. Na kusaidia hapa, kila mtu unayemwona hapa, wewe una uwezo wa kuwa unahesabika umekufa kwa sababu ya makosa na dhambi zako, sio kingine. Yaani hali wewe kuwa nayo, mbingu zikikuangalia zinakuona umekufa wewe. Shetani akikuangalia anakuona yes, huyu sasa ni wangu. Nakumbuka wote ambao kawachukua shetani ataenda nao sehemu moja mbaya. Kwa hiyo hapa duniani yote ambayo utayaona utafanya na shetani anakuwa ni amekudanganya. Kwa maana shetani ni muongo na baba wa huo, alafu ni deceiver, yani ni mlaghai. Uongo maana yake ni unamwambia mtu hey, hii ni chupa. Unataka umpate yule? Hayupo. Hii nguo nimenunua milioni. Huo ni uongo. Kwa hiyo akaamini au asiamini. Lakini ulaghai ni unatumia hadi sanaa zingine zingine, unatumia mbinu zaidi kumwaminisha mtu. Mfano, unasema wanangu, ngoja nikale hivi. Poa, unaenda haujala, unajipaka na nini, labda na vitu fulani fulani huku nini, unachukua labda na kasamaki fulani unaweka hapa, afu kama mwanangu. Kwa hiyo kwa mwanangu umeshajilamba nini? Umeongeza na vitu vingine vinawafanya wao mpaka waamini umekula samaki, kumbe haufanyaje? Haujala. Hello? Una mtu wa hii simu mwanangu yenyewe hii. Akajua ndio yenyewe hii simu aina gani? Hii original. Afanza unagusa kioo unafanyaje? Unaweza na vitu, unaona ukiona hivi simu ile hivi.
Wewe hapo unaanza kumuongezea vitu vingine ili kwamba umloge, wewe unamlaghai. Lakini uongo kwa kwamba hii simu mwanangu original, afu anatakiwa ajue kama ni original au sio original. Kwa hiyo shetani ni mlaghai. Hello? Endelea mwanangu hapo kwenye Efeso 2.
Anasema Wa pili.
mstari wa ngapi? Ukifika mstari wa pili unasema mstari wa pili. Unasoma ukifika mstari wa tatu. Kwa wanaosikiliza, hello?
Mstari wa pili nasema
Yes.
Ambazo mliziendea zamani kwa kuifuata kawaida ya ulimwengu huu.
Sauti nakusikia, dunia nzima wanakusikia. Ambayo mliiendea zamani kwa kuifuata kanuni au kawaida ya ulimwengu huu. Nisikilize. Kawaida ya ulimwengu huu tumeijuaje kwamba ni kawaida? Kuna vitu nafikiri ni vya kawaida, sio vya kawaida, ila kwa sababu vilikuwa vimeanzishwa kwa uweledi fulani, na ule uwerevu ambao tunaona kwenye Mwanzo 3:1, kwa tunahisi ni kawaida. Kwa hiyo Wakristo wote na watu wengi, mambo atakayowaumiza wale ni mambo ambayo yanaitwa kawaida ya ulimwengu huu. Hello? Shakosi ama endelea.
Na kwa kufuata mfalme wa uweza wa anga.
Na kwa kufuata
mfalme wa uwezo wa anga.
Haya.
Roho yule atendaye kazi sasa katika wana wa kuasi.
Kuna roho ambaye anatenda kazi sasa katika wana wa kuasi. Nasema nitafundisha kichungaji na kiualimu ili kila mtu anielewe. Kwa nini huyu roho wanasema anatenda kazi sasa katika wana wa kuasi? Maanake huyu jamaa hata anaanzisha mifumo yake, aliwadanganya watu baadhi, walivyokubali akawa amewaingia. Alafu wale wakawa wanaanzisha vitu na wakawa wanazidi kutamba, anawawezesha, anawawezesha, wakaanzisha vitu vingi. Kwa sababu kila taasisi, kila kitu, kama unachunguza vizuri, unakuta ni roho aliyoko ndani ya hao watu amewasaidia wao kuanzisha mifumo fulani, kuanzisha mambo fulani fulani. Kwa sababu tumezaliwa tumekuta watu tayari wameshakuwa wana hizo roho. Kwa hiyo kila ambacho watakiintroduce tukikifuata, tunakuwa tumefuata kanuni ya ulimwengu huu, na mbingu zikituangalia, mbona hawa wamemfuata yule ambaye ni nani, si mweza wa anga, ambaye ndo shetani. Kwa hiyo hawa watu wanawapataje hawa? Kumbe amejichukulia watu wake, alafu wanaanzisha vitu na sisi tunawafuata na watoto wetu watawafuata. Halo? Nakufundisha haya, kumbuka huko watu wanasema kwamba ni siku za mwisho zimefika, eh? Halo? Unapokufundisha be very careful. Endelea mwanangu hapo.
Mstari wa 4 anasema, lakini Mungu kwa kuwa ni mwingi wa rehema, kwa mapenzi yake makuu aliyotupenda. Mstari wa 5, hata wakati ule tulipokuwa wafu kwa sababu ya makosa yetu, alituhuisha pamoja na Kristu, yaani tumeokolewa kwa neema.
Hiyo maana hiyo neema tutaizungumzia kule mwisho. Sisi tumeokolewa kwa neema. Neema inapokuwepo kuna watu kuokolewa. Halo?
Amen.
Lakini shetani nimekwambia alianzisha dhambi ambayo ni uongo pia, alafu amekuja kuanzisha utaratibu mbaya wa maisha, na tukasoma ile siku